Habari. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein leo ameongoza mamia ya waombolezaji katika maziko ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, ambaye amezikwa nyumbani kwake katika eneo la Migombani, mkoa wa Mjini Magharibi. Tujiunge na Muniri Zakaria kwa taarifa zaidi.
Katika maziko hayo, viongozi mbalimbali wa serikali zote mbili wamehudhuria katika ibada ya kumwombea marehemu Aboud Jumbe Mwinyi iliyofanyika katika msikiti wa Mwembe Shauri na baadaye jeneza lake kubebwa hadi nyumbani kwake huko Migombani. Viongozi wengine waliohudhuria ni pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi na Benjamin William Mkapa, makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal, rais mstaafu wa Zanzibar Aman Abeid Karume, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, mawaziri wa serikali zote mbili, viongozi wa dini, wanasiasa, wanadiplomasia pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mara baada ya kuuzika mwili wa marehemu, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mohamed Aboud amesoma wasifu wa marehemu Aboud Jumbe pamoja na msemaji wa familia Bwana Mustafa Aboud Jumbe, ambaye amezishukuru serikali zote mbili kwa kukubali kutekeleza wosia wa marehemu pamoja na kumhudumia katika kipindi chote cha miaka 31 tangu alipojiuzulu nyadhifa zake zote za kisiasa.
Alikuwa kiongozi wa mfano wa kushajiisha yale yote ambayo rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliyafanya. Katika uongozi wake kwa miaka yote 12, marehemu Alhaji Mzee Aboud Jumbe Mwinyi alikuwa na ushirikiano mzuri na viongozi wenzake katika chama na serikali, na pia alikuwa mtu jasiri, mwaminifu na mwenye kupenda watu.
Naishukuru sana serikali kwa kutukubalia dua letu au ombi letu ambalo limekwendana na usia wa mzee. Alituomba azikwe kwa taratibu zote za dini ya Kiislamu, na tunashukuru serikali imetukubalia. Tunaelewa kwamba yeye huyu ni baba wetu sote.
Wakizungumzia msiba huo, baadhi ya viongozi wamesema marehemu Aboud Jumbe Mwinyi amelitumikia taifa la Tanzania kwa uadilifu mkubwa, na njia pekee ya kumwenzi ni kuyaendeleza yale yote aliyoyasimamia kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania.
Jumbe mimi mzee wangu baada ya baba yangu mie anakuja yeye. Nimefanya kazi naye mimi akiwa waziri wa nchi hapa, nimefanya kazi naye akiwa rais wa Zanzibar. Tuna historia kubwa, kwa hivyo mimi katika waliofiwa leo mimi mmoja.
Mimi binafsi nilikuwa na mahusiano karibu naye kama ni waziri wake nilipokuwa. Ni mtu ambaye kwa kweli kalitumikia sana taifa letu hili, na hakuna njia ya kumwenzi isipokuwa yale ambayo aliyasimamia, sisi tuliobaki tuyasimamie vile vile.
Siri, mtu mwaminifu, mtu imara sana alipochukua msimamo. Alitetea muungano akaushikilia, akawa na tofauti zake za msingi ambazo hakuona haya kuzisemea mpaka amekwenda kaburini, ameendelea na msimamo wake.
Kwa Mungu ndipo tutokapo na ndipo turejeapo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.